Majina kama vile mnanijua, naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Wakenya tumebaki na maswali ndani ya mioyo yetu na tumeshindwa kuelewa, tumeshindwa tu kuelewa kabisa kabisa. Ndindi Nyoro, uko wapi? Kwa hii impeachment ya Gachagua hatuja kuona ukiongea, na huyu Gachagua tukiona yeye ndo alikuwa anakulima. Sasa tunashindwa, uko upande wa Gachagua ama uko upande gani? Maana umenyamaza, ni kama mtu amejaza maji kwa mdomo, haueleweki. Wakenya wanajiuliza, Ndindi Nyoro, where are you? Mbona umekuwa silent, hauongei, hatujui uko upande gani? So kwa hivyo hiyo ndo maswali Wakenya wanajiuliza sana, maana tulikuona kwa hizo wakati ingine ulikuwa juu sana, ulikuwa unaongea mkiwa na Kimani Ichung'wah, ulikuwa unaongea zaidi, lakini kwa sasa sasa hatukusikii ukiongea, mpaka hata tunashindwa, ulisafiri uko nje ama uko hapa ndani, ama kuna vile umenyamazishwa, ama kuna vile umeamua kunyamaza. Hiyo ni kitu ambaye Wakenya wameshindwa kuelewa, na ndo tunataka tujue Ndindi Nyoro ako wapi na uko upande gani? Uko upande wa kuimpeach Gachagua ama uko upande wenye wewe unasema Gachagua asiende, yeye astay? Hii ndio kitu Wakenya wanajiuliza sana. Maana Ndindi Nyoro tulikuona mara nyingi, tumekuona sana, ulikuwa unaapia kwa medias mara nyingi, tumekuona ukiongea, hata kwa ile Gen Z tulikuona. Saa hii tunashindwa, what is really going on? Nini inaendelea? Ndindi Nyoro, where are you? Mbona umehide? Umejificha wapi? Hii ndo maswali Wakenya wako nayo, na kiongozi wa ajifichi hivyo. Toka na tuone msimamo wako uko wapi. Una vote kwa no ama kwa yes? Hiyo ndo kitu Wakenya wanataka kujua, maana umenyamaza sana. So kwa hivyo mimi nasema hivi, kwa vitu ambavyo vinatendeka katika taifa letu la Kenya, kuna wale viongozi wengine, mimi nikirudi nyuma, Ndindi Nyoro ndo mmoja ambaye wewe wakati wa Uhuru Kenyatta ulitengeneza mpaka ma t-shirts za kumwaccuse Uhuru Kenyatta, mpaka hata yani ni kama yani mpaka hata mlimfokea mambo mingi sana Ndindi Nyoro. Leo hii tunakuona umenyamaza. Hii kunyamaza kwako tunashindwa kujua uko upande gani, maana wanasema ukiangalia ukobe akiinama anatunga sheria. Ni sheria gani unatunga? Ya kumng'atua Gachagua kwa mamlaka ama ya kumtetea Gachagua aendelee kukua naibu rais wa taifa la Kenya? Hiyo ndo kitu Wakenya wanajiuliza sana. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumebaki na maswali, maana we ni mtu wa mlima na mlima saa hii imeguzwa. Umenyamaza saa ile inatobolewa ikitiririsha maji na jasho. Mbona umenyamaza? Na viongozi wengine, mbona usikiki? Mbona ujitokezi uongee? Ni nini kinapikwa? Mbona ujitokezi uongee? Hata watu wa mlima wanashangaa, Ndindi Nyoro alienda wapi? Kwani umesafiri? Kwani unaishi juu ya mawe? Unaishi juu ya mti ama unaishi juu ya mawingu ndo uonekani? Bwana, usikuwa unaficha white. Maana sisi wa Kenya tunatakanga tujue msimamo wa mtu, tujue msimamo wa mtu. Kama vile sisi tumeshaona msimamo wa Kimani Ichung'wah, yeye ana support motion ya kuimpeach Gachagua. Na wewe uko wapi? Ama unataka kujificha kama zile wakati wa Gen Z, mtu anapiga kura anajificha isionekane amesema yes. Ndio tumerudi kwa hiyo system, umejificha eh? Usionekane unasema yes ama no. Hivyo ndo wabunge wengine walijificha na kikawaramba. Sasa wewe ni kama unajificha, maana unaona itakuramba. Bwana, jitokeze na useme msimamo wako ni gani, Ndindi Nyoro.
Na hii tunakuambia lazima ujitokeze. Wacha kuingia kwa kichaka bwana. Wacha kuingia kwa kichaka. Lazima ujitokeze. Kiongozi hafai kukua kunyamaza, hafai kuwa wa uoga.
Kunaendana.
Lazima ujitokeze, na Wakenya tunataka tujue msimamo wako uko wapi.
Kanataka pesa, kaka kiatu.
Maana
Pesa sana.
Ni wakati tulikuwa na sio kama sasa.
kama msimamo wako uko, ndugu yako akipigwa una support sawa.
Kuna mwenye tulikuwa analala chini ya ndio unaanza.
Kama msimamo wako yuko, ndugu yako akupigwa na wewe unaenda kumtetea sawa.
Kuna mwenye tulikuwa analala na yeye mpaka tulikuwa alifikisha mahali ametumia ingine.
Tunataka tujue hivyo. Sisi tunataka tufuatilie tujue hivyo.
Unajua kuna mtu amepeleka mbuzi 100 ndiye akarudi na 50.
Hiyo ndo kitu tunataka tujue. Maana hii ni wakati Mkenya yuko haelewi chenye kinaendelea vizuri. Na wewe Ndindi Nyoro, hatujui kama pia wewe ama uko ICU. Uko ICU unaongezwa hewa ama uko wapi? Tunataka kujua. Wakenya wanajiuliza Ndindi Nyoro ako wapi? Na Ndindi Nyoro msimamo wake ni upi? Yeye ni yule wa kutapatapa? Yeye ni yule wa kusimama na msimamo ama ni nani kivipi?
Bana nazo
Kwa hivyo sisi kama Wakenya lazima tuulizie, maana kiongozi akipotea lazima tunataka tujue kiongozi yako wapi.
kusimama na mimi
Maana mmechaguliwa ili kuwakilisha Wakenya, ili kuwakilisha nini zenyu. So unapokuwa umenyamaza hivyo, hata watu wapo kwako sijui ni Kiharu pia wanaweza jiuliza Ndindi Nyoro ako wapi? Hiyo ndo kitu tunajiuliza, tunataka tujue. Maana wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kuongea. Wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele kurusha mishale ya maneno na vitisho. Saa hii tunashangaa, kwani umewekwa wamekuweka umewekwa nini kwa mdomo? Umewekwa mask kwa mdomo kama wakati wa corona. Unajua wakati wa corona watu tulikuwa tunavaa mask kujizuia hizo virusi. Sasa tunashindwa na wewe saa hii umevaa mask kujizuia kujulikana kama uko kwa yes ama kwa no. Mbona umevaa mask saa hii Ndindi Nyoro? Hatuogopi kukuuliza, tunakuuliza.
Tunaona Ndindi Nyoro akusaini hiyo signature na Babu Owino, na tunaona kuna timu inaingia katikati, huenda ukawa Babu Owino anataka kushikana na Ndindi Nyoro, ndio maana wamenyamaza, wajaongea Gachagua.
Yeah. Yeah.
Tunachukulia aje?
Unajua hawa wawili kukosa kuweka kusaini.
Soma
Mimi ile kitu mimi nasema hapa kuna PR, hii ni mchezo inachezwa. Hawa ni wenye wanadanganya Gachagua watu wako naye. Mimi kukosa kuweka sign, hii ni vitu tu, hizi ni vitu zimejificha tu kwa curtain. Kwa hivyo mimi chenye mimi naona Ndindi Nyoro ni kujificha, anajificha tu. Ni kujificha, anajificha tu. Maana anaona ni kubaya. Anaona hey, nikisema na support ama nakosa kusupport. Sasa yeye anataka watu wamuone yeye ni mzuri. So kwa hivyo mimi hapo nikiangalia vizuri viundani hapo kuna mchezo unachezwa. Yeah.
Sawa.